Mzee wa upako afundisha ama azungumza maneno mazito sana juu ya maskini, asema kwamba umaskini bwana ni ulofa, umaskini ni ubwege. Hebu msikilize kile ambacho amekizungumza mchungaji ama mzee wa upako, wengi tunamfahamu kwa jina hili.
Lakini umaskini ni kashfa, ulofa ni kashfa, ulofa ni ubwege, ni ufala, ulofa ni laana. Ukiona ni lofa maskini kama mimi, natembea chini ya laana. Mungu alisema watu wote ambao ndawachukia, miongoni mwa mapigo nitakao nawapiga ni kuwafanya kuwa maskini, tena katika nchi zao wenyewe. Torati 28. Narudia, ulofa una chembechembe ya ubwege na ufala. Ulofa ni harufu ya laana ya kuzimu, ni laana ya Mungu moja kwa moja. Ndio maana tunakesha tukiomba, tukivunja roho za umaskini, laana za umaskini. Nataka tuwe matajiri, tumiliki viwanda vya kusindika pamba, nyama, kupeleka falme za Kiarabu. Tumiliki usafirishaji, kwa tuwe na meli kubwa ukanda wa bahari. Tuwe na makampuni makubwa ya utalii yanayofanya vizuri kitaifa na kimataifa. Tuondokane na kongwa la utumwa, utumwa wa umaskini. Umaskini ni roho. Umaskini hata ukimwambia tajiri nao utakufa tu, bado hutafana huyo mtu, maana hata wewe maskini utakufa. Ingelikuwa mtu akipata fedha afa atakufa, sisi maarufu tunabaki sasa, wewe hivi umpata mali utakufa. Sasa bahati mbaya marofa wanakufa na matajiri wanakufa. Na kimsingi kwa Mkristo kufa si tatizo, kufa ni promotion. Mtume anasema kufa ni faida. Miongoni mwa faida za Mkristo ni kufa na kuishi. Anasema Kristo, yani kuishi ni kuwa na ama, kuwa na BMW, kuwa na nyumba kubwa ya kisasa London, Uingereza, kubwa ya kisasa katikati ya mkoa wa Mwanza na Bukoba. Ndio maana ya Kristo. Kristo yenyewe unamtambuka. Ndani ya Kristo kuna utajiri wa Baba Abraham, kuna utajiri ule. Mungu anasema nawapeleka nchi ya fedha inayofuka shaba, fedha na chuma, nchi ya shahiri, nchi ya mkomamanga. Kwa hiyo kifo ni promotion, ni Mungu amekupromote unapokufa. Heri wafu wafao katika Bwana, imeandikwa. Tatizo sio kufa, tatizo ni wewe, hali ulionayo ya kushindwa kusomesha watoto, ya kushindwa kuvaa vizuri, sio kufa. Sasa mnawaambia wenye fedha, utakufa tu, dunia inapita. Kuna watu duniani wanaishi na wengine wanadumu. Kuna wengine duniani mnadumu. Kuna watu wanaishi, yani mnadumu tu kwamba unasubiri siku ambayo lini utaitwa kwenda mbele za haki, lakini kuna wengine wanaishi. Hayo maneno